Hello, mambo vipi traders, naitwa Pancho, karibuni sana katika my YouTube channel ya Pancho Trading, na leo nimeandaa video ambayo nitakwenda kuelezea ni broker gani mzuri kabisa katika biashara ya forex. Ni broker gani ambaye anaweza kukufanya wewe ukatrade bila wasiwasi wowote na akaweza kukufanya wewe ukawa una trade bila kupata wicks nyingi ambazo zitaweza kukutoa mchezoni na kuweza kukufanya wewe uweze kupata hasara zaidi sokoni. So nimeandaa video hii ambayo itakwenda kusaidia traders wengi ambao wamekuwa wakiniuliza maswali mbalimbali, ni kwa namna gani ambavyo na ni sifa zipi ambazo wanaweza kuzitumia kumchagua broker ambaye ni mzuri zaidi kwa wao kumtumia. Na mwisho wa video hii nitakwenda kukutajia brokers watatu ambao mimi napenda zaidi kuwatumia na ambao wamekuwa wakinifanya mimi niendelee kuwa nikiwaamini zaidi kwa sababu wamekuwa wakiwa na sifa ambazo nimezitaja katika video hii. So moja kwa moja kwa wale ambao pia wangependa labda kupata kufungua account kupitia au brokers, nimeweka links katika description. Unaweza ukabonyeza link moja wapo ambapo unaweza ukaenda moja kwa moja ukafungua account na ukaweza kupata nini? Ukapata nafasi nzuri ya kuweza kutrade siku zote na bila kuwa na wasiwasi wowote wa kupata michezo mbalimbali ambayo inachezwa na brokers ambao wamekuwa wakijaribu kuwafanya watu wengi wapate hasara. So moja kwa moja, sifa ya kwanza ya broker mzuri ni ipi? Sifa ya kwanza ni spreads. Spreads ni nini? Spreads ni kama makato ya broker. Unapokuwa ukitrade, spreads ni yale makato ambayo ni bid price na ask price. Ile tofauti ya bid price na ask price ndio inakupa nini? Spreads. Na hizi spreads ni kama makato ambayo broker anakuwa anachukua, ambayo ni kama yeye ndio kitu ambacho anapata faida wewe unapokuwa una trade. So broker mzuri ni yule ambaye anakuwa na makato madogo ili kukufanya wewe upate faida nzuri na pia uingie upande wa faida kwa haraka. So angalia broker ambaye ukiangalia spreads katika pair zako, spreads zinakuwa ni ndogo na si kubwa sana, kwa sababu spreads zinapokuwa kubwa, hii inakupa ugumu wewe wa kuweza kupata faida kwa haraka. Inakufanya wewe uchelewe kuingia katika faida katika muda mfupi, inakufanya wewe uchelewe zaidi kuingia katika faida, especially pale ambapo unakuwa umebuy a certain pair. So hiyo ni sifa ya kwanza ya kuangalia. Sifa ya pili ni support teams. Broker mzuri ana support team ya masaa 24 kwa wiki. Hii inasaidia kutatuliwa changamoto hata siku za weekend. So broker mzuri ni yule ambaye unapokuwa unahitaji withdraw, unapokuwa unahitaji deposit, unaweza ukazifanya hata weekends bila tatizo lolote, na unaweza ukazifanya kwa uharaka zaidi. So lazima uwe na support team ambayo itaweza kukupa wewe huduma mbalimbali unapokuwa na changamoto yoyote, endapo labda katika account yako kumekuwa na changamoto yoyote, katika withdraw yako kumekuwa na changamoto yoyote, katika deposit yako kumekuwa na changamoto yoyote. So broker mzuri ni yule ambaye ana wale wa huduma kwa wateja, tunaweza kusema, ambao wanaweza kukuhudumia wewe kwa uharaka na kutatua changamoto yako kwa wepesi zaidi kwa masaa 24 ndani ya wiki. So ya tatu nyingine ni currency pairs offered. Lazima uangalie huyu broker anatoa currency pairs zipi, ana offer currency pairs zipi. Kuna baadhi ya brokers unaweza kukuta unataka labda utrade Nasdaq, unataka labda utrade US 30, utrade labda JL 30, alafu na ukiangalia katika pair ambazo yeye anazi offer unaona kabisa kwamba huyu broker hana hizo pair ambazo ni muhimu zaidi kwa mimi kutrade. So angalia broker ambaye ataendana pia na currency pairs ambazo wewe unazipenda. Je, anazi offer? Je, ukiingia labda unahitaji kutrade Nasdaq, huyo broker je, anayo Nasdaq? Ana offer Nasdaq? Ana offer labda US 30 au anything ambacho wewe unapenda zaidi kutrade. So sifa ya nne ni deposit and withdraw. Broker mzuri zaidi awe na huduma ya haraka na rahisi ya kuweka na kutoa pesa kwenye akaunti yako. Mfano njia kama ya M-Pesa. Hii ni njia ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza, mimi nampataje broker ambaye anaweza kunifanya mimi labda nika deposit na ku withdraw kwa njia rahisi kama M-Pesa, Airtel Money na nini. Broker mmoja ambaye anaweza kukusaidia katika hilo, nimeweka link yake chini. Unapo baada ya kuangalia video hii unaweza kaenda katika link ukaclick na ukaweza. Na broker huyo ni Justforex ambaye baada ya kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2022 atabadili jina na kuwa Just Market, na atakuwa kuna ukifungua account yako utaweza kupata 30 USD bonus. So kama utahitaji kufanya hivyo, wasiliana na mimi kupitia namba hapo chini, au unaweza ukanicheck Instagram au ukanicheck WhatsApp zaidi. Nadhani itakuwa rahisi zaidi ukanicheck WhatsApp, tukawasiliana, nikakutumia link na ukaweza kama utaona rahisi, link nimeweka hapo, sorry, link ipo kwenye description, so unaweza ukaclick tu moja kwa moja ukaenda kufungua account yako. Na kama utapata usumbufu wowote unaweza ukanicheck kwa WhatsApp nikajaribu kutatulia changamoto yako na ukaweza kufungua account kirahisi na ukapata 30 USD Bonus. Sifa nyingine ya tano ni leverage. Lazima yule broker awe anaweza kukupa leverage ambazo ni nyingi, tunasema multiple leverages. Kuwa na leverages ambazo ziko grouped katika makundi mbalimbali ili uweze kuwa na uwezo wa kujichagulia mwenyewe uwanda mpana wa kusema mimi nataka leverage kiasi fulani kutegemeana na aina ya capital ulionayo wewe, pesa yako ni ndogo kiasi gani au kubwa kiasi gani. So utakuwa ukiwa na uwezo wa kuchagua leverage yoyote unayotaka wewe. So hicho ndio kitu kikubwa zaidi ambacho pia unatakiwa uzingatie unapokuwa ukihitaji broker ambaye ataweza kukupa faida zaidi, so na kuweza kukufanya wewe utrade kwa kujiamini na kwa ustaarabu zaidi bila kuwa na tatizo lolote la kufanyia michezo michafu ya kukutoa mchezoni na kukutoa katika soko. So brokers ambao mimi ningependa kushauri watu wapende kuwatumia ni brokers watatu. Broker wa kwanza ni Justforex ambaye mimi napenda zaidi kumtumia, na Justforex atabadili jina lake from Justforex kuwa Just Markets kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2022 mwaka huu. So unachoweza kufanya just ili ufungue account, nenda click link hapo nimeweka kwenye description ya Justforex, na pia ukifungua account yako utapata 30 USD bonus ambao ni kama offer kwa wale ambao hawana uwezo wa kuwa na capital na wanapitia ugumu kutrade real accounts bila capital. So huyu Justforex yuko vizuri zaidi kwa sababu unaweza uka withdraw hata weekends, na pia unaweza uka deposit na ku withdraw kwa huduma ya M-Pesa kirahisi zaidi. So guys, huyo ni broker wa Justforex. Broker mwingine ni Deriv ambao ni mzuri zaidi kwa wale ambao wangependa kutrade volatility indices ambazo unaweza kutrade even weekends. Huyo ni broker mzuri zaidi, link nimeweka hapo chini kwenye description, unaweza kubonyeza na ukaweza kufungua account yako kirahisi. Na kama utapitia ugumu, pia kuna video ambayo nimekushaiandaa ya namna gani unaweza kufungua account kwa Deriv ukaweza kufungua kirahisi zaidi. Broker wa tatu ni Exness, unaweza kufungua account yako japo sina link yake kwa sababu simtumii zaidi, lakini huyu ni broker ambaye mimi huwa namtumia mara moja moja, japo link yake sijaiweka kwa sababu kumekuwa na changamoto katika account yangu, nimeshindwa kuiweka sawa. So lakini Exness ni broker ambaye ni mzuri zaidi na amekuwa akifanya vizuri zaidi na amekuwa akiwa na huduma nzuri zaidi. So hao ni brokers ambao mimi ningerecommend kwa ajili ya traders ambao wanahitaji kupata brokers ambao ni wazuri zaidi kwa ajili yao. So asanteni sana kwa muda wenu na muwe na siku njema na hustle njema. We traders never give up.